Bana, kani mara ya kwanza unaangalia video zetu, tafadhali usisahau kubonyeza subscribe kisha kengele kwa ajili huo kwanza kupata video zetu. E bana, mambo vipi? Bana, leo tuko na WhatsApp. Bana, kuna kitu ambacho WhatsApp wameongeza katika hii application yao, lakini nadhani watu wengi bado hatujajua ni kipi ambacho kimeongezeka. Mara hivi juzi kati ilitokea pale kwenye WhatsApp ni update, lakini hatukuweza kujua ni kitu gani. Bana, WhatsApp ukisha update kwa siku hivi za karibuni, au kama umesha update, kuna kitu ambacho wamekiweka hapa, wamekiongeza katika application yao hapa kwenye kutuma picha na yaani tuseme totally kwenye kutuma picha kuna kitu wamekiongeza baada ya kuupdate WhatsApp yako. Kama huja update, i-update WhatsApp yako, au kama imeupdate kuna kitu wamekiongeza, nadhani bado hujakifahamu. Ngoja nikuonyeshe kwa mfano. Kimeongezeka, let's say hapa kwenye utumaji wa picha. Kwenye utumaji wa picha kuna kitu kimeongezeka kwenye WhatsApp. Kwa mfano hapa, kwa maana sasa hivi hapa kwenye WhatsApp unaweza ukatuma picha ya tukio mahala ulipo au mahala ulipo vile vile na muda na location hiyo picha ambapo imechukuliwa. Kwa mfano labda hapa mathalan natuma picha hapa, naingia hapa kama kawaida, naenda kwenye kutuma picha, naingia gallery. Ukishaingia gallery utachagua aina ya picha ambayo unataka kuituma. Kimfano hii hapa, hii picha hii hapa labda ya Hamisa. Hii hapa picha unai click kama kawaida. Ikishafika hapa, maanake unataka kumhakikishia mtu kwa mara gani na hii picha umeichukua wakati gani. Utabonyeza hichi kikatuni kinachoonekana juu hapa hapa, hichi kama kimdori kisura hivi, tuseme kama ki icon hicho hapa. Ukikibonyeza itatokea katika muundo kama hivi. Kama unataka kuweka hiyo picha imetoka masaa mangapi picha umeipiga, utabonyeza hii saa hapa. Tap. Ukishabonyeza hii saa utaitafutia location ya kukaa, labda mathalan tuitafutie tu ikae hapa. Tap. Then unataka kuweka location hiyo picha mahala ambapo umeichukia, mahala ambapo umeichukua, yani umeipiga labda mtu fulani hivi hataki kuamini wewe uko sehemu fulani. Kwa hiyo utabonyeza tena hii icon cha mdoli, utaweka location. Kwa hiyo hapo kitendo cha kubonyeza hii kilichoandikwa hapa location, maana WhatsApp itakutafutia location ya mahala ulipo ni sehemu gani. Kama hapo inatafuta mimi nipo sehemu gani hapa. Yes, na search. Hapa imeshapatikana hapa location yako. Kwa hiyo utakachofanya ni kuadd location hapa. Kwa mfano labda hapa imetokea TANESCO Tabata Highland Pub Tabata Barakuba Bar Kitchen, labda mimi niko TANESCO Tabata. Utaselect hiyo. Ukisha select itakuja na hapa, utaichukua utaiweka hapa icon tap. Yes, kwa maana hapa tayari utakuwa umeshamuonyesha mtu uko sehemu gani na picha umeipiga muda gani. Kama akiwa labda ni picha za matukio live yanaendelea pale, sasa unataka kumuonyesha kwamba kwa picha hii njia ndo ambayo unaweza ukaitumia na ndo njia ambayo WhatsApp wameiongeza kupitia na baadhi ya vimdoli hapa wameweka kibao. Kwa hiyo ni feature ambayo WhatsApp wameongeza kupitia application yao. Kwa hiyo cha kufanya ni hivi, unaweza kuidentify time na kuweza vile vile location ya sehemu ambapo tukio linaendelea. Sasa unataka kurusha tukio kwa kutumia picha, maana hii ni njia sahihi. Utakuwa unapiga picha, unaweka muda wako na location mara ilipo. Asante kwa kuangalia It's Suma Live TV. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante sana.